Lakini timu zote mbili zikielekea uwanjani, Simba nyekundu juu mpaka chini, lakini kwa Fountain Gate akienda kumaliza mstari ule Eli Mokono, mchezaji ambaye alifanya vizuri msimu uliomalizika. Shomari Kapombe mlinzi wa pembeni, lakini Jackson Shiga Kataga mlinzi wa kati. Karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate. Jean Shalawa ikiwa ni kona ya kwanza katika mchezo huu. Nazungusha ule mpira ndani kwenye nafasi ya Zaheda, ile jaza ndani. Rushine De Reuck anaufungua msimu kwa wekundu wa Msimbazi. Alitazama mchezo, akatazama mpira, akazungusha kichwa na kupeleka mbali kabisa kwa Fadhili Kisunga. Simba moja mapema kabisa wanakwenda kutangulia. Alikuwa huru, alizungusha tu kichwa chake kile mpira ambao unakwenda kupokelewa kwenye net. Rushine De Reuck.
Mtibwa anapata kona inakwenda kupigwa na Ibrahim Imoro, anaiacha ile lakini anakwenda kuutoa ule mpira. Utaratibu wa mchezo wa soka kote duniani, mipira miwili hairuhusiwi kuingia kiwanjani, ni sharti mmoja utolewe, na ndivyo alivyofanya Ibrahim. Ni kona kuelekezwa Fountain Gate, kona maridadi wekwa kwenye kamba. Mtibwa wanatangulia, wanatangulia Mtibwa. Ni kona ambayo iliwastukiza Fountain Gate wakiwa hawajajipanga. Moja kati ya washambuliaji hatari sana kwa mipira ya vichwa, aliangalia pale pale aliposimama mlinda mlango Fadhili Kisunga.
Joshua Mutale zungusha na mpira juu kwenye nafasi Shamu! Leteni fimbo alafu sogeni mbali kabisa, Simba wanachapa. Chamou Karaboue anafungua akaunti yake ya mabao, bao la kichwa. Jonathan na Joshua Mutale Budo, in swing corner ile. Chamou Karaboue macho yote yakiwa wazi, anatazama mpira ulipotoka, anainama kidogo mno, kimo cha ndama kwenda kufuata ule mpira na kwenda kuandika bao kwa Simba. Aliruka akaruka tena, lakini alishindwa kufika Jonathan Nahimana. Simba wanatangulia. Mechi iliyopita Rushine De Reuck, na mechi hii ni Chamou Karaboue.